Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Qala al-Imam Shafi'i haula as-sadaqa, amesema Imam Shafi'i kuhusu urafiki. Idha almar'u la yar'aka illa takallufa fada'hu wala tukthir alayhi ta'assufa fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki rahatun wa fi sabri nurun lilhabibi walau jafa fala kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man safaitahu laka qad safa fala kullu man tahwaha yahwaku qalbuhu wala kullu man safaitahu laka qad safa. Imam Shafi anasema idha almar'u la yar'aka illa takallufa fada'hu wala tukthir alayhi ta'assufa, ikiwa mtu la yar'aka, manake hawi na wewe katika urafiki, isipokuwa kukutana kwake na wewe ni katika hali ya kujikalifisha. Manake wewe unataka umfanye yeye awe ni rafiki, lakini yeye akikutana na wewe kama unamforce, yani kama unamlazimisha, hataki lile jambo, basi nini ufanye? Fada'ahu, achana naye, usimdhalimishe. Wala tukthir alayhi taassufa, na katika kuachana naye usisikitike sana kwa nini umemwacha eti, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko tayari kuwa na wewe. Idha almar'u la yar'aka illa takallufa fada'hu wala tukthir alayhi taassufa. Kwa nini usisikitike? Kwa sababu wa fi nnasi ibdalun, katika ulimwengu kuna watu wengi ambao mbadala yake, yani kama yeye na wako zaidi ya yeye. Wa fi nnasi ibdalun, wako mbadala yake. Wa fi tarki rahatun, na kuachana na mtu kama huyu kuna kupumzika nafsi, yani kujipunzisha nafsi yako, yani kumkalifisha mtu ambaye hataki, kumfosi mtu ambaye hataki urafiki, basi wewe mwenyewe unapata kupumzika nafsi yako. Fa fi nnasi ibdalun, katika watu kuna mbadala wake. Wa fi tarki rahatun, na kuachana na mtu mwenye sifa kama hizi ni kupumzika nafsi yako. Wa fi sabri wa fil qalbi sabrun, lakini pia vile vile katika moyo kuna nafasi ya subra. Lilhabibi walau jafa, nafasi ya subra kwa nani? Kwa yule kipenzi. Walau jafa, ijapokuwa atateleza, atakuwa mkavu katika baadhi ya siku. Katika ubeti wa kwanza amesema mtu ikiwa hayuko tayari kuwa nawe, achana naye. Lakini kuna watu ambao ni marafiki zetu, hutokezea baadhi ya wakati wakafanya baadhi ya makosa, ikatokea baadhi ya shahna na ugomvi hapa na pale. Sasa huyu yeye anakuhusia kwamba usimwache, isipokuwa mitelezo yake miwili mitatu unakuwa unamsamehe, unavumilia. Ndio akasema wa fil qalbi sabrun, na katika moyo kuna nafasi ya kusubiri, kuvumilia, lakini kwa nani? Lilhabibi, kwa yule mtu ambaye ni kipenzi chako cha ndani kabisa, rafiki yako wa ukweli kabisa. Wala ujafa, ikiwa ata nini, atakosea, atateleza. Kwa sababu gani? Fala kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, sio kila unayempenda na yeye anakuwa anakupenda. Sio kila ambaye unamtaka awe rafiki yako na yeye anataka wewe uwe rafiki yake. Fala kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man safaitahu laka kad safa, na sio kila ambaye wewe unamsafia nia moyo wako na yeye anakuwa ni moyo wake safi na wewe. Sio kila unayempenda na yeye anakupenda, na sio kila unayemsafia nia na yeye anakuwa safi na wewe. Fala kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu wala kullu man safaitahu laka kad safa. Anaendelea anasema wala khaira fi wuddin wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu wala khaira fi wuddin yaji'u takallufa wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa. Anasema hakuna ubora kwa rafiki ambaye hana urafiki wa kweli. Wala khaira fi wuddin yaji'u takallufa, na hakuna kheri kwa mapenzi ambayo yanakuja kwa kujikalifisha, yani mapenzi ya kutengeneza.
Mapenzi ya kiujanja ujanja, hakuna kheri katika jambo hilo. Wala khaira fi wuddin yajiu takallufa, wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu wa yalqahu min ba'di almawaddati biljafa. Na hakuna kheri kwa rafiki ambaye anamfanyia khiana rafiki yake. Wanakubaliana katika jambo fulani, alafu baadaye anampinga, anamfanyia khiana. Wala khaira fi khillin yakhunu khalilahu, hakuna kheri kwa rafiki ambaye anamfanyia khiana rafiki yake, kipenzi chake. Wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa, halafu baada ya kuwa wanapendana mwisho wanafanyiana ukavu, wanagombana. Wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa, halafu anasema wayunkiru aishan qad taqadama ahduhu wayudhhiru sirran kana bil amsi qad khafa. Rafiki huyu anakuwa anapinga, wayunkiru aishan, anapinga yale maisha ambayo yashapita nyuma, maisha ya raha ambayo yamepita nyuma. Na hapa mara nyingi anagusia Imam Shafi mpaka wale ambao wako katika ndoa kabisa. Imetokezea watu wameoana wakapendana vizuri wakaishi vizuri, aashu aishatan radhiya la yasma'u fiha laghiya, baadaye ikatokezea bahati mbaya wakaachana, au hata kama hawajaachana yale mapenzi yote yakakimbia yakaondoka. Basi utakuta mmoja kati ya wale anaanza kutaja zile dosari za nyuma. Yale mapenzi ya kweli ambao wakipendana wanakuwa yanayaacha, wanataja zile dosari, wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivi, na zile fadhila zote wanazisahau. Ndo anasema wayunkiru aishan, anapinga na akataa maisha, qad taqadama ahduhu, maisha ambayo zama zake zishapita, zile fadhila na kuwa anazisahau kabisa. Ukija kuambia wewe nimekufanyia hichi na hichi na hichi na hichi, yote yeye hakumbuki, anasema wewe hujanifanyia hicho hata siku moja. Yunkiru aishan qad taqadama ahduhu, halafu wayudhhiru sirran. Sasa kilichobaki anadhihirisha siri, anazitoa siri ambazo kana bil amsi qad khafa, jana zilikuwa zimefichikana. Yani kipindi cha nyuma zilikuwa zimejificha siri ambazo walikuwa wanazo watu wawili wale, leo anazifichua. Eti kwa sababu gani? Wameachana na kipenzi chake. Wayunkiru aishan qad taqadama ahduhu wayudhhiru sirran kana bil amsi qad khafa. Alafu anamalizia anasema salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun sadiqun sadiqul wa sadiqun sadiqin sadiqul wa'di musifa. Salamun ala dunya, pole kwa dunia, naipa pole dunia. Idha lam yakun biha, dunia hiyo ikawa imekosekana katika dunia hii, sadiqun, rafiki ambaye, saduqun, ambaye ni mkweli, yasduqul wa'da musifa, ambaye mwenye kutimiza miadi yake na ni mwenye sifa za kuwa rafiki. Kwa hiyo hapa al-Imam anahusia kwamba watu wakiwa katika urafiki wao wawe wa kweli na waachane na urafiki wa ujanja ujanja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.